Tukaja kugundua kwamba Yohana analinganishwa kati ya Musa na analinganishwa Musa na Yohana, wanalinganisha watu ni sawa, lakini tukaja tukaangalia aya, tukaangalia maneno na maswali yaliyomo katika kitabu hiki. Lakini leo tunaenda kuangalia andiko kuu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Andiko kuu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, andiko kuu kabisa. Andiko kuu katika kitabu cha Yohana kinatoka katika basi uiandike mambo haya uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwako baadaye. Hili ndiyo andiko kuu au ndiyo kiini cha kitabu chetu cha Ufunuo. Natoka katika Ufunuo wa Yohana katika sura ya kwanza mstari wa 19. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimegawanyika katika sehemu tatu au makundi matatu. Kwa hiyo unaposoma hiki kitabu cha Yohana lazima ujue kwamba kimegawanyika katika makundi haya, na makundi hayo ni ya msingi sana kujua. Kundi la kwanza imeandikwa mambo aliyoyaona Yohana katika sura ya kwanza. Unaposoma tu katika sura ya kwanza utayaona yale aliyoyaona Yohana. Kuna mambo aliyaona Yohana katika sura ya kwanza. Hayo ni mambo aliyoyaona Yohana wakati anatokewa na malaika. Aliyaona wakati anatokewa na malaika katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Niliona vinara saba vya dhahabu. Hadi 13 inasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa mavazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. 15 kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Tunaona kwamba katika hayo makundi matatu, kundi la kwanza ni mambo aliyoyaona Yohana katika sura ya kwanza, yanaeleza yale mambo aliyoyaona Yohana. Lakini kundi la pili ni mambo yaliyopo katika sura ya pili mpaka ya tatu. Katika sura ya pili mpaka ya tatu ni mambo yaliyopo. Haya ni mambo yaliyopo katika wakati ule. Yohana aliandika mambo haya akiwa katika yalikuwa katika makanisa saba ya Asia. Makanisa haya saba ya Uturuki ni mambo yaliyo ni mambo ambayo yaliyopo, mambo yaliyopo katika sura ya pili mpaka mstari na sura ya tatu, mambo ya makanisa saba. Aliandika kwa habari ya makanisa saba pale yaliyopo Uturuki. Makanisa hayo ni kweli yapo kabisa, yalikuwepo. Lakini jambo la tatu au katika kundi la tatu ni mambo yatakayokuwa baadaye ya hayo, baadaye katika hayo mambo yale yatakuwepo, mambo yatakayokuwepo baada ya hayo yako mambo. Kwa hiyo katika sura ya 4 mpaka 22 ni mambo ambayo yatakayotokea baada ya kanisa litakavyonyakuliwa. Yako mambo yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa katika sura ya 4 mpaka 22. Anaeleza kabisa mambo yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo unaposoma sasa kitabu cha Ufunuo lazima kuelewa kwamba mgawanyiko huu ni wa msingi sana kabla hujaingia kusoma katika kitabu cha Ufunuo. Mgawanyiko huu ni wa msingi sana kujua kwamba lazima uelewe kwamba kuna mambo matatu ya kuzingatia ni ya msingi sana katika kitabu cha Ufunuo. Jambo la kwanza ni mambo aliyoyaona Yohana, ni sura ya kwanza, lakini mambo yaliyopo katika sura ya pili na ya tatu, hapa tunazungumzia makanisa saba ambayo hayo makanisa saba yapo Uturuki, yapo Uturuki makanisa haya saba, lakini mambo yatakayokuwa baadaye ya hayo, mambo yatakayotokea pale baada ya kanisa kunyakuliwa, yako mambo yatakayotokea. Kwa hiyo unaposoma sura ya 4 mpaka 22 ni mambo yatakayoikumba dunia kabla ya kanisa kunyakuliwa. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatana na mimi ili kujifunza somo hili na kuingia ndani kuelewa zaidi mafumbo gani yaliyopo katika kitabu cha Ufunuo. Tutakuja tuangalie mafumbo mengi mengi. Mungu akubariki kwa kuendelea kutazama chaneli yangu ya B.A. Laurent. Kwa hiyo endelea sana kufuatilia, hakika yake nataka nikwambie hautabaki kama jinsi ulivyo, utakuwa mtu wa tofauti, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.